Maliza. Hebu hata mimi babie wewe. Au hairuhusiwi? Basi babu nani akae?
Mzee endelea. Mpaka Dodoma.
Mpaka Dodoma anafika.
Sana.
Mama, unisikize sana, isije kuwa tena ukaja ukapata vishawishi. Nyo, waona mwenzio yuko hapo Malindi kalala hapo. Hizo habari usizishike mwanangu. Twakuomba mama, twakuomba, manake kina mama mna vishawishi vingi, utakuwa una marafiki wengi. Kwa hiyo mama, nakwambia kazi ya mwenzio ni hiyo ya mwendo, na hapo Pangani kaikwa na hiyo kazi kwao madanga huko kwenu kwenye sisi mababa. Mie ni mwanangu huyu, ni mwana ya mdogo wangu, tumbo moja. Lakini nakueleza mama, ukae na akili yako. Huko Pangani kuna vishawishi vingi. Jikuwa mzee katoka asimameni nda zangu huko kwenye CCM, kaambiwa hakwenda kokote. Mzee kazunguka yuko bweni. Kwa hiyo mama, naomba hiyo roho hiyo uitoe kabisa. Mama, umenielewa? Sawa. Mimi yangu sio mengi baba,
Hata kutambaa bado
bado
Hatari,
jamani,
Mwari.
hatari bibi.
Kwa hiyo baba mwanangu, nakupa usia.
Bibi, naomba uchukulie bibi. Bibi, naomba namba yako.
Sisi tumekaa tokea niowe mpaka sasa nagutiwa baba mkuu. Mke wangu siwamjua baba, ni yule yule mamio. Twagombana
kama mie na mzee Yakobo
lakini wagombanao wapatana.
twacheka wote kwa jiko moja, lakini
Baba, usije kuona tena ukaja ukafika huko Pangani, kuna wengine wataka kuja kukuharibia. Baba, nakuomba, nikaja huko baba, tafuta fimbo, manake bado najimudu. Tafuta fimbo mwanangu, manake umetutoa huko, tumevunja kazi zetu kuja kumchukua huyu mama. Mama hana mwenyeji, mwenyeji wako ni wewe. Sijui umenielewa mwanangu? Wewe ndio mwenyeji wa huyu. Hata mie angekuwa madanga, angekuwa akapata tatizo ajambiwa kwa baba mwenzangu, lakini mko Pangani na wewe kule ndio kazini kwako. Baba, nakuomba leo umetuleta hapa, usije pata ukaona mwingine kafunga ilo jibundu huko kichoni kafunga dera, baba ukamwona mwenzio kondoo si mali. Sio watu wanavyowakaishi, sio watu wanavyowakaishi.
Sababu mzee. Babu nakufungia king'amuzi.
Bwana. Kwa hiyo mimi yangu bibi nimemaliza.
umemaliza.
Manake twendako ni mbali.
Sasa niingie mimi
Mwambie hivi, wewe ndio kaka yetu. Ni kumcha Mwenyezi Mungu katika ndoa.
Basi
Kwani Mungu unasema kwetu?
Ukimcha Mwenyezi Mungu,
Tembea na ngoja.
utaishi
mshike mkeo kwa Mwenyezi Mungu, amfate Mwenyezi Mungu, umfate Mwenyezi Mungu, hakuna fitina katika dunia.
Atabeba atabeba ataleta.
hamwingiwi na fitina.
neno hilo,
Mimi nimemaliza, manake twendako mbali. Haya, kabibi naye maliza yako.
Wapi bibi?
mjukuu wangu, naunga mkono mwenzangu aliyosema umetuleta. Tungekuwa wagumba wala tusingekutana hapa. Tumekutana kwa sababu umezaliwa na Juma aliyokuzaa Juma ni mjeuri. Juma ni mjeuri tena, kapita pita kama lala kwenye ndege Juma hakuoni mtu. Nakuambia usiriki maneno ya Juma, vitendo vyako ukatutia aibu. Nataka huyu babu umemchagua mwenyewe, sijui mweupe huyu, sijui mweupe
Mweupe.
Mweusi kama mimi.
Huyo mweupe jua tu.
huyu, naona mweusi mweusi.
Kampeni.
Sasa wewe, mimi nakuambia leo hii utakwenda wakuta wengine. Mama, ndoa yako utaifunza mwenyewe kwa kichaa chako. Kuna wanafiki, kuna waongo, watakuja kwa mtoto wa Juma umeolewa kwa zee lile zee.
Usisikie ya kuambiwa, uone mwenyewe na macho. Uliokipata ni hicho chako, usitake cha mwenzako. Kama utakuwa wewe na fahamu ya kuwa mimi huyu mwanaume kanipa Mungu, hata ukiwa na moyo ule wa kukasirika, mwambie Mungu, mimi nisamehe mume wangu, nilikuwa namtania, nasema sijui tena kunisamehe. Katika nyumba yako Salima, ukakae na mumeo. Hivi sasa hivi wasichana kuokotwa kwamba kwanza kesho wana bahati kuliko watoto wa leo. Siku hizi msichana huolewi kwa sababu ya nini? Mwawafuata wakina baba kuwatongoza. Ndio maana siku hizi harusi hakuna. Sasa Salima yule tangeti yake yupi ali apite hapa, alimuombea Salima enda pangani, enda tafuta wanaume wengine. Akasema mwanangu, nenda ukatulie, nenda ukatulie, Mungu atakupa kitu wewe mwenyewe. Basi sasa Salima, wewe ukamuone mumeo. Alafu la pili nataka nitie ukarasa wa pili. Huyu kazaliwa ana baba zake, wamuona huyu hatuna babake. Wewe ukawatilia heshima na adabu, usichukue bujeuri wa Jumaa. Katia adabu, shika nyumba yako. Mume huyu umemtafuta mwenyewe, ukampende. Atakapokuwa anaingia hata funguo upokewi, viatu vyako usipokewi. Lakini sio amekuja na kamati akawekaga hapa, hakuna. Ningekuwa karibu na kupiga mimi mzee Yakobo nilikuwa napokea panga, akatoka kufyeka napokea panga Yakobo. Huyo hapo tumekaa mpaka leo tumefyeka. Shika la kwako Salima katika nyumba yako. Hebu kajiulize, kuolewa sio rahisi kwa dakika ya sasa. Wangapi wana watoto hawana wanaume? Ujiulize useme mimi nimezaliwa kwa mama Mchua, nimepata mwanaume. Waangalie mkisiga hapa watu wana ndundu sio kwa na baba. Shika adabu yako. Nataka ujinga wa Jumaa utupe leo hapa. Unaingia kwenye gari, usike hatua ya mume. Na nikisikia na nikaja nikasikia kwamba Salima amerudi siku mbili, naja kumpiga mbele ya Jumaa. Hivi sasa hivi wasichana wa sasa hivi mwachelewe wanaume. Wanaume mwachelewe. Mwanaume wako mpende, wakweto uwapende, bibi zako uwapende, shemeji zako uwapende. Nyumba kwanza yako na huyu hamuiweki, wanaweka wazazi wake huyu. Wewe kama una chuki na mumeo, mfuate shemeji yako, umwambie shemeji, mimi sijui ndugu yako sijui kaka kaniusi, lakini sio mimi sijui nini. Waleti baba Salima, ukifanya mchezo huyo mama aliyozaa huyu baba atakutimua, atakutimua, ataona humfai. Nyumba yako wewe na huyu bwana inawekwa na wazazi wenu. Nyinyi bado wadogo, hamtaweza nyumba. Nyumba yalewa na baba na mama. Yule Jumaa pale wafikira wewe karibu kulea mkweo na upumbavu aliokuwa nao. Kola ningemchatika. Shika nyumba yako Salima, Mungu kakupa neema, umepata mwanaume. Mimi nakwambia mjukuu wangu, dunia ya leo si rahisi kuolewa dada. Utendo katupa haki iliyopewa na Mungu. Mimi niliposwa na wanaume 10 wale, kisha wote nikawakataa. Malulu nilimpenda mpaka leo nakia. Ndio wewe Salima, kitu gani kimeacha mwanaume hapa wa Kisiga akuoe ama chakula? Kitu gani? Nataka nikuulize. Hii ni neema umepewa na Mungu, na neema hii kaanza mami Kibwana. Mimi nanunua pale chapati na hivi.
Kaile mwanangu, neema yako.
Salima mwanangu, uenda Pangani, Mungu atakujalia. Ametuletea ngoma.
Ametuletea ngoma mtoto wa Jumaa, ngoma hii hapa jamani. Nashukuru, mimi naona nimeishia hapa. Asanteni sana.
Yakobo akakuacha nitakuoa mimi.
Nawaomba mtoto wangu huyu bado mdogo. Naomba jamani, mkatulelee vizuri uwe kwa yule pale hataweza, kwa sababu yule jua ana matomani, atakwenda kuta waliokuwa na laki za huku huyu atamkuta.
Sasa tunaondoka.
Hatari.
Mawifi hao.
Zaki umemuona wifi kwanza.
Au mimi nimbebe baba.
Mbebe baba.
Baba akapata baba.
Huyo anaingia mlango wako.
Oya, gari ndogo hizo. Mimi na gari hii.
Naomba kidogo sura, naomba kidogo sura.